Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu.
Ila ngoja ehe. Tuko Mbeya, ngoja kwanza mtumishi utaimba.
We
Unaimba ujala ndugu yangu.
na wewe na hii ni mjani kaji,
Subiri. Jamani, ukiwa mkoa ni wa kwako na wageni wamekutembelea, embu waulize location wako wapi, waletee chakula.
tutajie tu location.
Sawa, sisi tumefikia hapa Rosen Villa Hotel, sawa. Panaitwaje hapo? Rosen Villa Hotel.
Rosel Villa Hotel.
Ah, huu mtaa unaitwaje?
Sasa huu mtaa huku ni Iyunga.
Iyunga.
Eh.
Iyunga, kama unapajua Iyunga kwa mzee Mayunga. Tuletee huo wali wa ugali wa kamsamba tule. Ni sikukuu.
Usisahau kachumbari.
Utamaliza chakula chote hicho.
Kachumbari, masoda, maji ya kutosha nini, na sisi kidogo tujione tuko
Kulala kwa kweli tumelala pazuri. Sawa, humu ndani sio mcheza kwa kweli mwenye hoteli hii.
kaka amecheza
Ah, saruti sa ni mwanamke mwanaume nisije kutuka chakula. Ah, tumjue tu bwana. Saruti sana nani bosi. Ukiwa kiume wa kike umebarikiwa, mandhari haina shida.
kabisa.
Cha kusema vibaya. Maombi usifanye hii wiki, tuache tukuombee wewe bosi mwenye Rosten Villa Hotel.
Takuombea maombi ya kutosha, Mungu akubariki.
Sasa jamani, huu mtaa kama mnaofahamu, tuleteni chakula. Sisi hatujala, uongo sana. Njaa tunayo.
Google tu, andika tu Rosel Villa.
Nisije nikafia huku kwenu Mbeya ikawa zahama. Alafu baadaye jioni sasa mtoko ni sehemu hii.
Hivi tabia mmelisi kwa nani? Mbona baba yenu si kwa hivyo? Hii ibada hamfanyi. Kazi kuongea stori ambazo hazina akili. Wanawake utasaidia nini nyinyi?
Sasa hivi salamu. Shikamoo. Bwana, samahani ndugu zangu. Hapa nina dawa za mambo yetu yale. Yaani kama una tatizo la kuwahi kushuka juu ukiwa juu, hii dawa inakufanya ukae juu kwa muda mrefu sana na kumridhisha mwenza wako. Na kutokana na hali ya kawaida, mimi siviuzi hata nani. Kwa lugha rahisi wanaita mikongo.
We. Hebu kuwa na adabu wewe. Hey, huo mkongo si unamuuzia nani hapa? Peleka kwa jinga jinga sio kwa akili kama wewe. Mbavu.
Samahani mzee wangu, kwa sababu ni biashara tunafanya.
Mimi sio mzee wako. Una adabu, toka!
Toka bana. Toka hapo basi babu.
Toka bwana wewe.
Hawana shida na wewe.
Yaani nyinyi mnanichanganya nyinyi watoto. Nyinyi mnanichanganya nyinyi. Muda kikao imeisha kabisa. Tukutane nyumbani.
Mwenyewe ngoja nikalale. Mambo gani wewe mwana?
Sawa, nenda.
A few moments later.
Kijana. Ulisema unauza bei gani mkongo wako?
Na nauza 5,000 5,000.
5,000 basi nipe tano. Sasa ole wako uwe fake sio original. Utanitambua mimi ni muuni kuliko wewe. Sawa?
Nani angali nani? Unanunua?
Acha biashara, muamini Mungu.
Kata nampa hela. Baba
Allah! Allah!
Ni watoto wa mjambo? Ah, niamkieni kwa Kiingereza. Wewe niamkie kwa Kiingereza. Kinapata mkubwa. Wewe babako anatoa hela bure. Unasoma shule ya hela wewe.
Cheza.
Sheda kizuri. Haya sawa. Eti shikamoo ni Kiingereza, Kiswahili hicho. Wewe mwenzangu na mimi una nani? Wazazi wenu wapo wanipe kazi.
Wapo.
Wapata.
Wapo ndani.
Wewe mwaya anadanganyisha apata kazi Mbeya Tugimbe. Wewe Tugimbe unapajua? Tugimbe Mbeya unapajua?
Eh.
Tugimbe ni wapi?
Kokomeli.
Kwani kwa Mbeya? Yaani wewe chenga wewe. Haya basi sijui ukikua utakuwaje. Bwana, ndugu zangu watu wa Mbeya, kazi nilikuwa nawaambia watoto nishapata kazi tarehe 25, si niko hapa nafanya kazi. Nitakuja bwana, nitakuwa na perform hapo Tugimbe. Kwa hiyo wewe kama uko Chunya, kama uko Mwanjelwa, kama uko si soko la wapi uko ndani ndani, I can't wait to vibidiu.
Allah! Allah!
Nyumbani mwanangu kale chakula.
Ah, na shilingi ngapi?
1000. Wewe nimekwambia nenda nyumbani uvue hizo uniform ule na chakula.
Huwa mpo kila siku hapa eh?
Eh, tu.
Basi.
Kwa hivyo fanya hivyo hatujakuelewa umemaanisha nini?
Yaani nimemaanisha narudi.
Ah, samahani. Sasa ungerudi kabla hujarudi.
Ah, bado ngoja.
Yaani namaanisha mama anakuita.
Wewe baba ulikuwa unataka nini?
Ah, mimi nilikuwa naangalia kama yameiva.
Toka kuta mabichi au?
Hapo sasa ndo nimeamini kama yameiva.
Ah, toa hela.
Hela hii sina hela, nitakuja baadaye.
Mwizi!
Mwizi! Kama una hela toa viatu.
Ah, ndugu, mbona mnanionea?
Matajiri si matajiri kinoma, sema shida zimetuzoea.
Shida zimetuzoea. Maana kazi tofauti, matumizi sawa. Magongo tukitengana hatutoki.
Hatutoki, wana shida.
Ndio wanawake wana shida ndugu yangu. Wanachuna kisasa.
Wewe mwanamke, yani ukimuona anakuitia baa jipange.
Anakuchuna. Wewe masiala.
Anakwambia bebi, leo na hamu ya kukupa ofa.
Ndio.
Ukifika anakuagizia bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu, anamtumia message, shosti nirudishie message, baba anaumwa mchango laki.
Bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu anamtumia message. Kisha message baba anaumwa mchango lake. Ikija message
Chozi hili wewe utakubali mwanamke wako aliye baa?
haiwezekani.
Mwenye utalopoka, bebi vipi, anakurushia simu, soma message.
Kisoma message baba anaumwa mchango lake, ushakunywa bia zake tatu, utoi hata 50.
Baba anaumwa mchango laki, ushakunywa bia zake tatu, utoi hata 50.
Unatoa ndugu yangu.
Sawa. Sasa hapa tufanyeni, mi hela na wapa, sawa?
Ndio.
Hizo hizi hapa.
Ndio. Ingine ya pili ile. Ukiona mkeo anakupeleka gesi, wote wanapanga vyumba.
Ujue mke wa mtu.
Wewe masiala wewe.
Yaani anakupeleka gesti, ujue mke wa mtu anakwambia bebi, leo na hamu ya leo tunaenda nyumbani kwangu.
Ah, wewe masiala.
Ukifika pale yani, kitu cha kwanza yani anachokifanya anakwambia bebi, nisubiri kidogo naenda toilet.
Ndio. Ndio. Toilet huko.
Toilet anampanga baba, nizimie umeme nani, nakuja na bwege.
Mwenye nyumba Wewe bwege.
Ujue bwege wewe bebi, mwenzio leo zamu yangu ya umeme 10,000 ya gesi unampa yeye, anaenda kuwesha kwenye switch, anakunywa.
Ukifika pale 10,000 ya gesi. Toba.
Ukiingia ndani feni ilishahamishwa, anachukua kanga mbovu anakupepea, bebi joto, wewe utalala na joto mwenye utalopoka.
Ndio, anachukua kanga mbovu anakupepea. Baby joto. Haiwezekani.
Tunafanyaje? Feni langu liko kwa fundi nadaiwa 30,000, linaenda kuchukuliwa lake, chumba cha pili narudishwa ndani, ana 40.
Ukitoa kuliwa lake chumba cha pili narudishwa ndani. Bado yupo.
Hajamaliza mechi ikianza, chenga ya kwanza ya pili, pambano linahairisha, mwenzio muda wote umeondoka.
We. Chenga ya kwanza ya pili anasema kisa kesho marejesho vikoba shingapi?
Nimekumbuka kesho marejesho vikoba 20,000, mguu Buguruni, mguu Manzese.
Ukitoa mguu Buguruni mguu Manzese.
Hapo tena anasikilizia milio kwenye spika.
Sasa hivi hatuchunwi.
Akichuna mchana unamchuna usiku, unamuuliza unamnunua, yani unamnunulia, lakini akikuchuna mchana unamchuna usiku.
Demu akitaka bia. Wewe ndio shule darasa ngapi?
Unamuuliza shule darasa ngapi? La saba.
La saba mwanafunzi unaenda naye mdogo mdogo.
Mwanafunzi unaenda naye mdogo mdogo.
Kweli. Sema mimi form 4 unaongeza.
Akisema mi form 4 unaongeza, form 6 unaongeza, mi chuo kikuu alichachi bado kubwa hilo, yeye kachuna mchana unamchuna usiku.
Form 6 unaongeza. Chuo kikuu alichachi bado kubwa Chuna mchana kachuna usiku.
Allah! Allah! Allah!